Hello guys, karibuni tena kwenye YouTube yangu ya Manca Macloe's channel, na leo nimekuleteeni pishi la pizza. Kama unavyoona ni rahisi sana kupika na unaweza ukapika nyumbani. Cha kufanya usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Kuwa nami mpaka mwisho ili uone jinsi ya kuipika. Mahitaji yetu ni unga, mafuta, maziwa yanaweza yawe ya unga au freshi. Nahitaji pia baking powder kidogo, chumvi kidogo, mayai. Alafu utauchanganya mchanganyiko wako wote kwa pamoja, utaongeza unga kidogo kama unavyoona, na baada hapo utaweka mafuta. Mimi nimetumia samli, unaweza kutumia mafuta ya kupikia. Alafu utaanza kuukanda unga wako, unaukanda vizuri mpaka unahakikisha kwamba umekaa sawa kama unavyoona kwenye video yangu. Hakikisha unakanda unga mpaka unalainika na unati kwenye mikono kama unavyoona kwenye video yangu. Na baada ya kuukanda, ukiona kabisa unga wako umeshakuwa sawa, unaongeza mafuta kidogo kwa juu. Hii inafanya unga unakuwa laini wakati unaupumzisha kwenye kuumuka. Kwa hiyo hakikisha umeweka tena mafuta kidogo juu, alafu utaufunikia unga wako kwa lisali moja, lisali moja na nusu, sio mbaya mpaka kuumuka. Andaa chombo chako cha kupikia, chini hakikisha umepaka mafuta, umeweka na kiunga kidogo. Na hapo kama unavyoona unga wangu umekwisha umuka na umeumuka ni vizuri. Kwa hiyo hapa nitaongeza tena hiyo samli kidogo, na hakikisha unafanya hivyo. Hii inasaidia kutoa ile hewa ndani. Kwa hiyo utaukanda kidogo kama unavyoona, alafu utakuja utatengeneza size ya madonge yako kulingana na kile chombo ambacho unaenda kupikia pizza. Kama unavyoona hapo natengeneza ni kama duara. Kwa hiyo nitaweka matonge yangu kama unavyoona, and then nitaanza kuyasukuma kuitengeneza pizza. Na pizza unatengeneza kulingana na chombo unachopikia. Kama ni duara unasokota ya duara, kama sio duara unasokota kulingana na chombo chako. Baada ya kusukuma pizza yako kama unavyoiona, itoboe toboe kiasi na huma kama unavyoona, then weka sosi yako ya pizza. Kama hujaiona nilivyoitengeneza, pia video iko kwenye channel yangu. Utaongeza vitu vyako na sio lazima uweke kama mimi nilivyotumia. Mimi pizza nimepika ya kuku kama unavyoona. Nimeweka uyoga, pilipili, mboga kama unavyoona, nikaweka na olive oil. Na unaweza ukatumia kitu chochote, sio lazima uweke vitu vingi kama nilivyoweka mimi. Unaweka pia na mozzarella cheese kama unavyoona, unahakikisha umeiweka vizuri na nyingi ya kutosha.
2000 years later.
Ukimaliza kuweka kila kitu, utaweka pizza yako jikoni kwa ajili ya kuchoma. Utachoma chini kwa dakika 45 na juu utachoma kwa dakika 7 mpaka 10. Na hakikisha unavyoichoma juu unakuwa makini kwa sababu juu inakuwa haraka sana kuungua. Kama unavyoona pizza yangu iko tayari, ni nzuri, inanukia vizuri. Kama video hii itakusaidia, tafadhali naomba unisaidie kusubscribe, like na kucomment, share na marafiki zako pia wapate kujifunza. Kama unavyoona pizza ni nzuri, imeiva vizuri. Hakikisha unavyoichoma unakuwa makini na kuichoma. Asanteni sana kwa kuangalia na karibuni tena kwenye video nyingine zifuatazo.